Mshazielewa hizi na kuhamasisha wenzenu waliokuwepo nje waje katika chuo hichi wajifunze maendeleo na wapate nao kujiajiri wenyewe, maana serikali yetu hatutaweza kuajiri watu wote wengine. Ndio maana tukawa na chuo hichi cha maendeleo ya jamii kinafundisha mambo mbalimbali ili ya kuweza kujitegemea na kujiajiri mwenyewe. Kwa hivyo mimi nikupeni hongera hasa katika chuo hichi. Nimefurahishwa sana kwamba kina wanaosoma ni wanawake watupu. Kwa hivyo vile na siku zote mama anataka 50% iwe sawa sawa. Kwa hivyo kila mkiwa juu, basi naamini tutakuwa juu zaidi. Kina mama oye!
Shughuli kubwa ambayo wananchi wanafanya ni shughuli za kilimo. Kwa hiyo tulisema tusitoke nje ya kilimo, lakini badala ya kufanya kile kilimo cha kawaida, basi tulihamasisha upandaji wa parachichi, na mwitikio umekuwa ni mzuri sana, Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa wananchi. Na kwa wale wananchi ambao tulianza nao mwanzoni, mwaka huu wameanza kuvuna. Tulioanza nao 2018 wameanza kuvuna mzao wa kwanza wa parachichi. Mheshimiwa Naibu Waziri, mpaka sasa jumla ya miche 5120 ya parachichi imeshapandwa katika ekari 80 za wananchi.
Na kwa kweli hata mpaka sasa hivi chuo hiki kinaendelea vizuri na hakina shida kubwa kubwa, ni ndogo ndogo tu, na mkuu wa chuo hapo atatupatia taarifa hiyo, utaisikia na utasikiza mambo mazuri na changamoto ambazo wako nazo.